Mpenzi msikilizaji, karibu sana kwenye kipande cha 20 cha simulizi yetu hii Inatosha Raisi. Ila ningependa tuweze kujikumbusha tulipokuwa tumepita kwenye kipande cha 19. Kwenye kipande cha 19 tuliona pale ambapo Ansi pamoja na Glory, yule mtoto wa Mheshimiwa Rais, walikuwa wakizungumza pale, na Ansi alikuwa amemwambia Glory maneno ambayo kiukweli Glory alibaki tu akimwangalia Hansi. Vile vile kwa upande wa Mheshimiwa Rais na Flora, Rais alikuwa amemwambia Flora kama inawezekana aweze kuachana na Hansi moja kwa moja ili aweze kumpatia uongozi katika serikali yake. Sasa unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea, mpenzi msikilizaji? Ni kukaribisha sana kwenye kipande hiki cha 20. Naitwa Victor Dismas ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Bila kusahau mwandishi anaitwa Steven Zakaria, na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa ndani ya channel ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza neno subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele. Basi nikukaribishe na vile vile mpenzi msikilizaji, leo ningependa uweze kuachia komenti yako hapo chini na useme unasikiliza simulizi hii ukiwa wapi. Kama upo Tanzania basi andika mkoa ambao uliopo, na kama upo nje ya nchi basi andika nchi ambayo uliopo. Lengo la kufanya hivi ni kutaka kujua wewe shabiki yetu ambaye unasikiliza simulizi hii ama unasikiliza Simulizi Arena unapatikana wapi. Basi mpenzi msikilizaji, nikukaribisha sana kwenye kipande hiki cha 20. Karibu sana sana sana. Unafikiri nastahili kuitwa malaika kwenye maisha yako? Glory aliuliza, na alikuwa akimwangalia Hansi usoni. Naiona kesho tulivu kama utakubali kuwa upande wangu. Endapo utaondoka, sijui nitabaki na nani katika dunia hii. Ni kweli nilimpenda sana Flora na nilifanya vitu vingi kadri ya uwezo wangu, ila amenilipa maumivu ambayo ameshindwa kabisa kukumbuka wema wangu. Mimi na Flora tunaishi kama waigizaji wa tamthilia, japo tulifunga ndoa. Anahisi labda sifahamu yale ambayo amenifanyia, ila kiukweli nayatambua yote na nimekubali kuishi na maumivu yangu. Moyo wangu kila siku unanyong'onyea na maumivu yanazidi kuniandama. Sijui kesho yangu itakuwaje, ila kiukweli nimechoshwa sana na haya maumivu ambayo yanaendelea katika maisha yangu. Nimechoka sana kuvumilia haya maumivu. Hansi alikuwa akiongea kinyonge sana na kumfanya Glory awe anamwangalia tu Hansi. Alikosa kabisa hata swali la kumuuliza Hansi, wala hakuwa na jibu lolote lile Glory. Alibaki tu akimtazama Hansi. Glory, naomba uwe daktari wa moyo wangu, utakayenipa matibabu ambayo yatamaliza maumivu yote niliyokuwa nayo. Nahisi siwezi kuendelea bila ya uwepo wako. Utanifanya nionekane kwamba sina furaha. Wewe ndio unaweza kurudisha furaha yangu ya awali. Najua ni ngumu sana, huenda usiniamini, na huenda mimi sio rangi ambayo uipendayo, ila tafadhali ulazimishe moyo wako niwe chaguo lako, please. Inatosha Hansi, naomba usiendelee kuongea, maana kadri unavyozidi kuongea nahisi maumivu katika moyo wangu. Sijui kwa nini inakuwa hivi, ila naamini hili ni jibu tosha kuwa moyo wangu ni dhaifu kwako. Glory aliongea na alikuwa akimtazama Hansi. Taratibu Hansi alimsogelea Glory kisha akamkumbatia.
Hakika ilikuwa ni jambo la furaha sana kwa Hansi, na vile vile kwa Glory lilikuwa ni jambo la furaha, kwa sababu tayari kama walikuwa wameshatengeneza mahusiano. Yani maneno ya Hansi yaliweza kumrainisha sana Glory, yule mtoto wa rais, na kujikuta akiingia kingi kwa mapema tu. Sasa kwa upande wa mheshimiwa rais, alikuwa akimueleza Flora, uko tayari kufanya kile kitu ambacho nimekuelekeza? Rais aliuliza kwa mara nyingine tena. Naomba unipe siku mbili tu nikaandae kwanza mazingira. Baada ya hapo nitakuletea jibu, ila tarajia jibu zuri. Alizungumza Flora na alikuwa akimwangalia mheshimiwa rais. Jitahidi basi ufanye hivyo, maana nina malengo makubwa sana na wewe. Anaongea mheshimiwa rais. Yani rais alikuwa anamwambia Flora kwamba alikuwa na malengo na yeye, na bila kujua kwamba Flora alikuwa ni mke wa mtu. Yani alikuwa akitumia madaraka yake ambayo alikuwa nayo ili kuweza kukandamiza wanyonge. Kama hivyo tayari ameshamwambia Flora kwamba aweze kuachana na Hansi. Hivi ingekuwa kwako wewe hapo mpenzi msikilizaji, unahisi ungefanyaje? Basi tuendelee na simulizi yetu. Ila naomba nikuulize kitu. Hivi Hansi akitambua nimeachana na yeye kwa sababu yako, unahisi itakuwaje? Flora alimuuliza mheshimiwa rais. Hakuna chochote ambacho atachokifanya kwa sababu uko sehemu sahihi. Hakuna awezaye kufanya upuuzi wowote ule. Mimi ndio rais. Alizungumza Rais Johnson kwa kujiamini sana, na alikuwa akiamini kabisa kwamba hakuna mtu ambaye anayeweza kumsumbua kwa kile kitu ambacho alichokuwa amedhamiria kukifanya. Unanipenda toka moyoni au lengo lako ni kulipiza kisasi kwa kile baba yangu alichokifanya? Kwa upande wa Glory alikuwa akimuuliza Hansi, na bado alikuwa amekumbatiana pale. Glory, moyo wangu umekuchagua wewe ili uwe chanzo cha furaha yangu. Mimi sina moyo wa visasi, ila nina moyo wa upendo. Masuala ya visasi pamoja na usaliti mimi nimewachia wao. Kwangu unachojali ni upendo tu na si vinginevyo. Hansi aliongea. Basi baada ya Hansi kuongea hivyo, mazungumzo yaliendelea kati ya Glory pamoja na Hansi. Hansi alikuwa akimtazama Glory mara kwa mara na kujikuta akifurahia sana moyoni mwake. Baada ya Hansi na Glory kuzungumza mambo mengi, ulikuwa ni muda wa kuagana na kila mmoja aweze kurejea nyumbani kwao. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na hamu ya kumwacha mwenzake pale. Walitamani waendelee kuzungumza kwa muda mrefu. Hansi aliondoka pale na kuelekea alipokuwa akiishi katika ile hoteli, lakini hakuweza kumkuta Flora pale. Aliamua kujilaza pale kitandani huku akiendelea kupanga mipango yake. Baada ya nusu saa tangu Hansi alipokuwa amefika pale hotelini, Flora naye aliweza kufika pale. Karibu za huko utokako, Hansi aliongea na alikuwa akimwangalia Flora. Nzuri sana. Yaani sijui nikwambieje. Nafurahia sana kuwa nawe, maana unanifanya niishi kwa amani pamoja na furaha. Flora alizungumza na alikuwa akikaa pale kitandani. Hansi alikuwa akicheka baada ya kusikia maneno yale ambayo alikuwa amezungumza Flora. Mbona unanicheka? Kuna tatizo gani? Aliuliza Flora kwa kimtazama Hansi ambaye yeye aliendelea kucheka tu. Flora, maisha yangu mimi na wewe Ni kama tamthilia ambayo inavutia sana. Bado sijachoka kuitazama, maana wewe bado ni sterling katika tamthilia hii. Alizungumza Hansi na alikuwa akimwangalia Flora. Unajua unanichanganya eh? Mimi nashindwa kabisa kukuelewa. Alizungumza Flora na alikuwa akimwangalia Hansi. Nisikilize Flora. Wewe ndio chanzo cha furaha kwangu na wewe ndio chanzo cha huzuni kwangu. Unaweza kubomoa na pia unaweza kujenga. Una moyo wa upendo na pia una moyo wa tamaa. Hakika una upendo wa aina yake ambao sikutarajia kuuona nikiwa na wewe. Naona sasa tuache muda uweze kuongea, kwani furaha ya mtu ipo kwenye muda na muda upo kwenye furaha. Hansi alizungumza. Naona sasa umechanganyikiwa eti eh? Aliuliza Flora na alikuwa akiuliza kwa hasira sana. Ila kabla Hansi hajajibu chochote, simu ya Flora ilianza kuita. Ongea kwanza na simu, ndipo utaelewa namaanisha kitu gani. Hansi aliongea na baada ya hapo alielekea bafuni. Ina maana huyo amefahamu ukweli au vipi? Mbona maneno anayoongea yana ukakasi sana ndani yake? Alikuwa akijiuliza Flora, na kiukweli alikuwa na wasiwasi sana, yani kiasi kwamba alishindwa hata kupokea simu yake ambayo ilikuwa ikiita. Baada ya muda mfupi Hansi aliweza kutoka pale bafuni. Twende tukapate chakula, Hansi alizungumza, na baada ya hapo walishuka pale kwa ajili ya kwenda kupata chakula. Unajua sasa hivi sikuelewi kabisa. Yaani unipende kama ulivyokuwa unanipenda, au umepata mtu mwingine ambaye anasababisha unaongea mambo ya ajabu mbele yangu? Yalikuwa ni maneno ya Flora akimwambia Hansi, na muda huo alikuwa ameshamaliza kupata chakula. Kiukweli Flora alikuwa akitafuta nafasi tu ya kuweza kuachana na Hansi, kwa sababu Hansi hakuwa ameongea neno baya lolote lile. Kitu gani kinafanya au nimekuonyesha kwamba sikupendi? Aliuliza Hansi. Mimi sitaki kueleza sababu nyingi, ila kama wewe umenichoka naomba uniambie. Ni bora kuishi peke yangu kuliko kuishi na mtu ambaye asiyenipenda. Alizungumza Flora na alikuwa amechukia sana. Mbona ghafla namna hii? Nani alikwambia kwamba mimi sikupendi? Hansi alimuuliza Flora, ila hakuna jibu alilokuwa amelipata la maana zaidi ya Flora alijibu kwa kuendeleza kutoa maneno mazito, na alikuwa akitoa lawama kwa Hansi. Sawa, kama umeona sikupendi, basi naomba unisamehe, nitajitahidi na kukuonyesha upendo. Hansi aliongea, na kila neno ambalo alilokuwa akiongea yeye alikuwa na malengo yake tu. Nimesema sitaki, siwezi kuishi na mtu asiyethamini upendo kwa mwenzake, bora niwe peke yangu. Alikuwa akiongea Flora na alikuwa amechukia haswa. Na baada ya hapo aliinuka pale na kwenda kukusanya nguo zake. Tulia kwanza mke wangu, naomba unieleze ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka uweze kuchukua maamuzi magumu kiasi hiki, wakati tuliapa kwamba kifo ndicho kitachotutenganisha mimi na wewe. Hansi aliongea na alikuwa akijaribu kumzuia Flora. Sasa naomba usubiri hicho kifo hicho kikutenganishe wewe. Mimi siwezi kusubiri kifo kiweze kunitenganisha, na wakati nafahamu kabisa kwamba wewe ni msaliti. Siwezi kusubiri mimi hapa. Flora alizungumza na bila kujua kwamba kila kitu ambacho alichokuwa akizungumza Hansi yeye alikuwa akirekodi. Acha niende kwa mtu ambaye ananipenda, maana wewe umeshindwa kunipenda. Alizungumza Flora kisha akaondoka muda ule ule. Sasa baada ya Flora kuondoka pale, Hans alichukua simu yake na kubonyeza namba kadhaa, kisha akaweka sikioni simu yake. Flora ameondoka. Nahisi kuna kitu baba yako amemwahidi, alizungumza Hans na alikuwa akimjulisha Glory. Umeumizwa na kuondoka kwake? Aliuliza Glory. Nilishaumia muda mrefu sana, ila kwa sasa nimepona tangu nilipokuona wewe, alizungumza Hans. Usiwe na shaka mpenzi wangu, mimi nipo kwa ajili yako na lazima kila kitu kiweze kutimia. Nakupenda sana na naomba hili uweze kulizingatia, Glory alimjibu Hans. Kwa upande wa Flora, naye alikuwa amempigia simu Mheshimiwa Rais na alikuwa akimjulisha ni wapi ambapo alipokuwa akipatikana. Hello, nimeshafanya kile kitu ambacho ulichokuwa umenielekeza. Sasa hivi nipo kwenye gari naelekea hotelini, ile hoteli ambayo uliokuwa umenielekeza. Flora alikuwa akimpa maelekezo Mheshimiwa Rais baada ya kupokea simu yake. Vizuri sana. Hapa nina kazi nyingi, baadaye nitakupigia simu, aliongea Mheshimiwa Rais Johnson, na baada ya hapo simu ilikatwa. Flora yeye aliendelea na safari mpaka pale alipokuwa amefika kwenye hoteli ambayo aliyokuwa ameelekezwa. Acha niwaandalie movie tamu itakayowavuruga vichwa vyao na hawataamini kabisa hiki ambacho nachokwenda kukifanya awamu hii. Nimevumilia sasa, nahisi kabisa imetosha. Ni wakati wa kurudisha furaha yangu sasa, na watambue kwamba nini maana ya upendo, alizungumza Hans, na aliona kabisa kwamba ule ndio ulikuwa muda mwafaka kabisa wa kuweza kutimiza malengo yake. Baada ya Flora kuondoka, yeye alikuwa akiamini kabisa kwamba sasa ulikuwa ni muda mwafaka. Na Flora upande wake yeye alikuwa akiamini kwamba akiondoka pale kwa Hans basi alikuwa anakwenda kupata uongozi kama alivyokuwa ameahidiwa na Mheshimiwa Rais. Siku ziliendelea kukatika na Flora na Rais walikuwa wakikutana, japokuwa ilikuwa ni mara chache tu. Walikuwa wakikutana na walikuwa wakizungumza mambo yao. Wakati wao walipokuwa wakikutana, Hans na Glory nao walikuwa wakikutana na walikuwa wakizungumza mambo mengi sana, kiasi kwamba Hans alikuwa akifarijika sana kukutana na Glory. Mpenzi, nina ombi moja kwako. Itapendeza kama utanikubalia pale nitakapokuwa nimekuelekeza, aliongea Hans akiwa na Glory. Kuwa huru Hans, nipo hapa tayari kukusikiliza mfalme wangu, Glory alimjibu Hans. Na mpenzi msikilizaji, unahisi ni kitu gani ambacho Hans alikuwa anataka kumweleza Glory? Hata kumweleza kitu gani? Mbona kama imekuwa ghafla hivi? Na vipi kwa Mheshimiwa Rais na Flora, hatima yao itakuwaje? Kama hivyo kabisa tumeona kwamba Flora ameamua kumsaliti Hans moja kwa moja, kwa sababu kama watu wameweza kufunga ndoa na mwisho wa siku mmoja anaamua kuchukua maamuzi ya kuondoka, basi ameamua kumsaliti moja kwa moja. Sasa ni kitu gani mpenzi msikilizaji ambacho kitaendelea kwenye simulizi yetu hii ya Inatosha Raisi? Ningependa tuweze kuungana katika sehemu ya 21 ambayo itakuja hivi karibuni. Na vile vile kama wewe ni mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa kwenye channel ya Simulizi Arena na ukasahau kubonyeza neno subscribe, mpenzi msikilizaji, basi usiache kufanya hivyo. Bonyeza neno subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele ili usije ukapitwa na simulizi zetu. Pia nikukumbushe mwandishi anaitwa Steven Zakaria na mimi ambaye nimekuletea simulizi hii naitwa Victor Dismas. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Niseme shukrani sana kuwa nawe katika kipande hiki cha 20. Tukutane tena kwenye kipande ambacho kinachofuata.
Niseme bye bye na asubuhi njema.